Fanyeni kazi yetu sote. Kwenye matawi nataka nione matawi yanafanya kazi. Sitaki kuona matawi yanafungwa, kufuli zinaning'inia. Tutapita matawini, tutajipanga vizuri, tuangalie nani mwenyekiti afanye kazi na katibu nani afanye kazi. Tukibaini kasi yao haendani na sisi, tutawaambia wafanye uamuzi wao wenyewe, watupishe, tuweke wengine wanaweza kufanya kazi. Matawi yafanye kazi, ofisi za wadi zifanye kazi. Naheshimu watu, naheshimu kazi. Katika kikao kimoja nikawaambia wenzangu, muulizeni Dr. Mabodi. Wakati huo hatujampeleka kusoma Turki, alikuwa katika idara yangu pale hospitali. Kama muulizeni yeye, mimi si mpole hivyo mnavyodhania nyie. Nikawaambia wengine, waulizeni niliosoma nao classmates wangu wa skuli ya msingi Gulioni na Lumumba, wengine wapo hapo ukumbini, waulizeni. Lakini ilipofika stage kama hii ya kuwa kiongozi wa nchi, unapokuwa kiongozi wa nchi unatumia taratibu za uongozi, hukurupuki tu ukatia watu wa damu ukawaadhibu watu bila utaratibu. Si kiongozi huyo. Kiongozi anapima kwa mizania.